Naam bwana, heka heka zimekuwa ni nyingi, lakini inaweza ikawa ni perfect timing kwa Marioo kwa sababu ukizingatia ni kwamba Diamond sasa hivi ana trend kweli kweli, yani katika story ambazo zina make headline huko mitandaoni bwana ni kumuhusu Diamond Platnumz, hususan baada ya kupata mtoto na bibie Zuchu. Yani Diamond bwana kupata mtoto na Zuchu bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya Diamond azungumziwe sana. Yani kwa kifupi ni kwamba Diamond Platnumz akiamua kuachia ngoma sasa hivi lazima iende, au Zuchu mwenyewe pia akiamua kuachia ngoma sasa hivi lazima iende. Lakini kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba Diamond bwana amepiga picha. Hizi ni picha kabisa, sio picha tu zile za kupiga za hapa na pale, hapana, hizi ni picha officially kabisa zimepigwa, wameamua wakae wajipange. Ameitwa kameramani, amewasha kamera, wamewasha taa vizuri, then wakapiga picha. Sasa hizi picha bwana zimekuja na tafsiri kubwa kweli kweli. Tunafahamu kwamba kuna kolabo ambayo haikufanikiwa kutoka takriban miaka 3 iliyopita kati ya Diamond na Marioo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba sababu ni nini hawa vijana wawili hawajawahi kushirikiana kutoa kazi ya pamoja, lakini ikaja ikafahamika kwamba tayari walisha rekodi, lakini release ya hiyo ngoma imekuwa ni mtiti. Sasa hivi karibuni kuonekana Diamond na Marioo wamepiga picha official kama hivi, wadau wakawa wameshaelewa kwamba ni muda sasa wa ile kazi kutoka. Kwa hiyo kwa mujibu wa story ambazo zimeibuka baada ya Marioo na Diamond kuonekana wakiwa wamepiga picha ya pamoja, watu wanasema kwamba sasa huu ndo muda wa ile collab kuachiwa. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana Marioo na Diamond kuachia collab hivi karibuni. Alafu hapa chini wakaandika kwamba mwanamuziki Marioo TZ ameposti picha akiwa yuko na Diamond Platnumz. Picha hii bwana imezua gumzo ndani ya muda mfupi. Je, tutegemee kolabo kutoka kwa wawili hawa? Na of course bwana, ukiangalia kwenye upande wa comment section ni kwamba comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Baba Levo amecomment, Nandy amecomment, Romy Jones amecomment, ameandika waiting for the banger, yani anasubiria hilo goma. D Voice ameandika brothers. Kila mtu hapa ameandika kwamba bwana, finally sasa ni muda wa Diamond na Marioo kuachia chuma. Kuna watu hapa wamekuja wameweka comment nyingi kweli kweli. Kwa sasa Marioo baada ya kufanya kolabo nyingi sana na Harmonize, finally sasa ameamua kufanya kolabo na Diamond. Japokuwa sasa hivi Diamond yupo katika majukumu mazito kama baba, ni kwamba ni baba wa newborn au bwana, ana mtoto na Zuchu, mtoto wao ndo kwanza hata mwaka bado hajafikisha, lakini inaonyesha kwamba kuna goma linaweza likaja na Marioo ametumia hii nafasi vizuri kabisa kuweza kufika mbali zaidi kimuziki kwa kupitia hii opportunity ya Diamond kutrend na penya umo umo. Na mtazamaji bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Diamond Platnumz anazidi kumeke headline huko mitandaoni, kama unavyoelewa kwamba Diamond bwana hakunaga jambo dogo ukizungumzia familia au watu wanaomzunguka Diamond Platnumz. Hususan hivi karibuni kama unavyoelewa kwamba Diamond Platnumz bwana amepata mtoto wa kike. Bwana huyu ni mtoto wake mwingine tena wa kike ambaye huyu bwana amejifungua mwanadada Zuchu. Kama unavyojua kwamba Zuchu alikuwa ameficha ujauzito wake kwa muda mrefu, lakini finally ameamua aweke vitu bayana na kila kitu sasa hivi kimeeleweka kwamba Zuchu ni mjamzito na tayari ameshajifungua na amejifungua mtoto wa kike. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe aliweka bayana kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye vilimfurahisha ni kitendo cha kugundua kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike, kwani Diamond anapenda sana kuwa na mtoto wa kike karibu. Najua kwamba watoto wa kike wanapendwa sana na baba zao, kwa hiyo Diamond anapenda sana watoto wake wa kike, na hili swala tumeliona hata kwa Tiffah. Ukizungumzia watoto ambao Diamond anawapenda kweli kweli, basi Tiffah ni namba moja, na sio kwa sababu eti ni first born, hapana. Tunajua kwamba last born huwaga ndo anapendwa zaidi, lakini Tiffah anapendwa kutokana na kwamba ndo alikuwa mtoto pekee wa kike wa Diamond Platnumz. Kwani Diamond Platnumz bwana ana watoto takriban watatu wa kiume na mmoja wa kike ambao ndo Tiffah. Sasa basi, changamoto ambayo Diamond alikuwa anaipitia aliamua kufunguka mbele za watu siku ambayo Zuchu anafanya baby shower pale jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach, nyumbani kwake, na akaweka bayana kwamba moja kati ya nyakati ambazo alikuwa zinampa wakati mgumu ni issue ya kufahamu kwamba Tiffah bwana ni mtoto wake of course, lakini yuko mbali South Africa. Akitaka kumuona bwana lazima awabuku flight, yeye aende au wao waje. Kwa Hivyo basi kutokana na sababu hizo zilipelekea Diamond akawa anapitia wakati mgumu, lakini finally anadai kwamba sasa hivi bwana tayari ameshapata tena binti mwingine hapa hapa Tanzania. Ni kitu ambacho kimemfurahisha, amekuwa na furaha to the maximum. Kwa hivyo basi ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyofurahi. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba tumeona kwamba mtoto wa Diamond ametunzwa pesa nyingi sana bwana, takriban zaidi ya milioni 400 baada tu ya kuzaliwa. Watu ambao walikuwa wamejitokeza pale hospitali kwenda kumtembelea Zuchu kumpa pongezi pamoja na Diamond. Kila mtu ambaye alikuwa anaenda bwana lazima aende na kibunda. Hivyo basi Diamond bwana alipokea zaidi ya milioni 400 baada tu ya Zuchu kujifungua. Lakini ukiachana na hayo yote sasa hivi bwana kuna mambo mengine mengi sana of course, kama ulivyosikia hapo awali yamekuwa yakifunguka, na sio hayo tu, yani mambo yamekuwa yakiibuka, lakini ni mengi zaidi. Lakini kubwa zaidi bwana ni kwamba tayari bwana sasa hivi kuna plani nyingi kubwa kuhusiana na mtoto wa Diamond, kuhusiana na maisha ya Diamond kwa ujumla. Bwana watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini siri zinaanza kufunguka taratibu kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kitu gani ambacho wamepanga kwa ajili ya mtoto huyo, kitu gani ambacho wamepanga kwa ajili ya Zuchu, kwa sababu tunajua kwamba Zuchu ukiachana kwamba ni mke wa Diamond, lakini pia ni msanii, ni mfanyabiashara huyu Zuchu bwana, ni entrepreneur. Tunajua kwamba ana brand yake ya t-shirt na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba mtoto wa Diamond mwingine ambaye naye pia ameibua mijadala mizito, huyo Nasibu, huyo anayefahamika kwa jina la Dylan au Abduli ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, bado kwa upande wake bado ni kitendawili, kwani Diamond bwana haonyeshi ukaribu na yeye hata kidogo, jambo ambalo linawatia imani, linawasononesha watu wengi huko mitandaoni. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, watu wakiwa na compare lifestyle ambayo anaishi huyu mtoto ambaye anaitwa Dylan wa Hamisa Mobetto na Diamond ukilinganisha na watoto wengine, na sasa hivi ukizingatia kwamba ameongezeka tena mtoto mwingine wa tano, wadau wanakuambia kwamba yule Dylan bwana, swala la kujua kwamba yuko na baba asahau. Maana wadau wanakuambia kwamba hata Tiffah mwenyewe pia utawala wake tayari umeshakwisha, kwani Diamond ameshapata tena binti mwingine. Kwa hiyo zile mambo za kupendelewa Tiffah akiwa kama binti pekee wa Diamond zinakuwa zimeishia hapo. Sasa je, kwa upande wa Dylan tayari Diamond atakuwa na mtoto mwingine wa kike hapa hapa Bongo ambaye anapata access muda wote kuwa naye. Je, itakuwaje? Kwa hiyo mijadala bwana inazidi kuongezeka huku watu wengi sana wakiwa wanajiuliza kwamba bwana kuna siri gani tena nyingine ambayo imeibuka kupelekea mpaka Dylan hapati nafasi ya kuwa na baba. Maana sasa hivi napo pia tunaona drama zinazidi kuongezeka. Huku kuna drama ya Hamisa Mobetto, Diamond kumkataa mtoto wake. Mama Dangote pia alishawahi kumkataa Hamisa Mobetto tokea zamani pamoja na yule mtoto. Lakini pia upande wa pili huku napo pia tunaona Zuchu naye pia hakuna maelewano mazuri na Mama Dangote. Kwa hiyo bwana, mijadala inazidi kuongezeka kama ulivyosikia, the way ambavyo Baba Levo naye pia amefunguka au ametoboa baadhi ya siri kuhusiana na familia ya Diamond pamoja na jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameamua kulea wanaye. Bwana, mijadala inazidi kuwa mingi, maswali yanazidi kuwa mengi, lakini at the end of the day, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, tuambie.